Nimekuheshimu muda mrefu sana. I need your respect for you. Katafute level zako. Zezima ovyo. Tena ukome kunifuatilia, stupid.
Mpaka sasa hivi umelala na mume wako ndani. Hujui kama leo ni siku ya kazi? Kwa najua vizuri sana. Aha, basi vizuri.
Nilikuwa na kimimba changu cha kwanza nimekitoa. Nimemtoa mama yangu. Wewe unashindwaje kumtoa huyo mwanaume wako umezaliwa naye tumbo moja?
Nyinyi wote hamjui mpira. Ah, mambo ya Simba na Yanga. Ah, mambo ya siasa tu. Wafikia
Sawa, lakini usizingue.
Nitazinguaje? Yaani nitazingua kwa juu katika kupona kwangu naanzaje?
Hilo ndo tatizo. Mamangu mimi habari za kanisani, kusikia mtu kaokoka, kusikia sijui nini, mimi sipendi kusikia hayo mambo.
Katute, wewe ni mtoto wa kiume. Umeona hili jambo lilifikisha hapa? Umeona sehemu ambako umelifikisha hili jambo? Tulishakwambia tangu muda. Wewe mwanaume kuwa na kaba.
Kwanza yule mwanamke mpaka mtoto wake wa tumboni, hiyo ni nyama yetu.
Sikiliza wewe Kolo, nikwambie kitu kimoja. Siku ile tulipozinguana hapa, usije ukaona kama vile unaniweza. Petini itakuja nikuzingue. Kama wewe unaweza kupekecha mbele, sisi tunapekechaga nyuma. Mimi nilikuambiaje wewe Katute? Nilikuambiaje na ulisema nini siku ile tulipokuwa na Bobo hapa? Umesema kwamba kesi unaweza ukaimaliza. Ile kesi ni nyepesi sana kwako. Haya, imefika kwa mjumbe, unafanyaje?
Nani tena saizi? Hey, hello? Naam. Unasema? Amekabwa? Eh? Mungu wa... Basi sawa sawa, nakuja hapo sasa hivi nakuja. Ah, sawa, asante. Kama. Nakuja, shanivuruga tayari mimi.
Kwa vipi mwanangu Katute? Ah. Pole sana. Ila na mwanangu sipendagi kutembea vichochoroni, watakuja wakuue. Ila mwanangu maisha inabidi uwe makini sana Katute unapotembea.
Sasa mimi
Sasa mimi hata eleza unazurura mwanangu. Yaani wewe unapenda kuzurura zurura ovyo kama jibu yani. Mara umeingia mtaa, mara umeingia mtaa umetoka. Kwa hali hii wangekuua
Mungu anumiza.
sana kuumiza. Ila nikwambie kitu mwanangu. Ila unafeli sana. Yaani ungekuwa na shemeji saizi hapa, saizi ungekuwa ushapikiwa, ushakula vizuri. Saizi hata usingizi unaupata.
Sasa shemeji wa nini sasa? Wakati nyie mpo.
Ah, wewe koma wewe. Sasa watoto wa kiume wenzako tukupikia wewe, vipi?
Sina marafiki zangu nyie.
Wanawake waone.
Wanawake chungu mzima lakini marafiki zangu.
Tena angalia mwanangu, nitakutonisha vidonda vyako.
Ah?
Na siku nyingine hivyo kipigo, anaweza wangekubaka.
Da.
Na nini?
Mwanangu ananikaba.
Ah, poa bwana, mimi naondoka. Na hali mbaya. Yaani kalala kama kifaranga.
Pole sana ndugu yangu.
Asante.
Kuna maumivu mpaka kwenye nywele.
Acha tu washikaji wanakanda. Wanakanda kinoma.
Ila nini? Mwambie ndugu yako aache mambo ya kuzurura zurura usiku, ushakuwa sasa.
Kwani ilikuwaje ndugu yangu?
Acha tu. Pale tulivyoachana pale. Ndio kanambia bwana kesho tukutane. Nikasema fresh. Sasa ukaondoka kwako na mimi nikaelekea nyumbani kwangu. Chocho ya kwanza ya pili nikakutana nao washikaji. Mimi nikasizi, nikasema vipi wana? Na kanirudi hivi nikakutana na mwingine. Oa. Hapo. Simama. Simama kivipi? Kama sijauliza kivipi? Pigwa bapa, pigwa bapa, pigwa bapa. Si. Si kasizi kwa. Ndio mkeo akaja pale wa. Wewe huku na huku na huku si wakachukua zile.
Kwa zile hela zilizokupa umechukua.
Wamechukua. Kama unavyoona hivi. Masalia mema na wamechukua hapo wakanipeleka hospitalini nikaja. Na friend ndio nakunywa.
Sasa tunafanyaje?
Tusubirie Mungu atakupenda, nikipona nitaenda.
Sawa, lakini mimi bora labda niseme hela naye da kweli hela tunazitafuta, lakini sometimes uhai wako kidogo afadhali, nashukuru kukuona wewe upo mzima.
Ya kabisa. Kwa hiyo ukiangalia hapo anaendeleaje?
Nauma babu.
Mtumisha bwana. Umeona jinsi alivyo. Unaona hata kujikaza hawezi.
So kujikaza mambo kama mvi unawasikia unajua.
Na huku
Mangu umekuja kunichoma au umekuja kuniumiza zaidi?
Sio kukuchoma.
Pole.
Nikwambie kitu.
Pole ndugu yangu.
Muoga sana ndugu yako.
Huyu. Pole bwana. Sema nini?
Huyu bwana.
Kuna matunda ndugu yangu nimekuletea.
Shukrani.
Ili mradi uweze kurudisha rudisha afya kidogo maana da
Nimekonda.
Usiweke hapa nitakula.
siku mbili tu lakini ile haikuwa rahisi mzee.
Acha.
Bwana, sisi ngoja tukuache bwana. Wewe
Kudula mke wangu.
Niambie.
Safi, mbona leo umenuna?
Niko sawa.
Sawa mke wangu. Kulikuwa na kitu nahitaji nikueleze leo.
Kitu gani?
Kwa maana cha msingi sana mke wangu, usiogope. Mbona umestuka sana?
Niambie.
Mimi mke wangu kuna wazo nilifikiria. Ili wazo nadhani litakuwa la msingi sana kwako na kwangu pia.
Niambie. Wazo gani?
Mimi nilikuwa naona hivi, ni bora tungetafuta kanisa ili tuanze kufanya ibada.
Kanisa gani?
Hivi mke wangu, hujui hali inayoendelea kila siku, malazi, magonjwa, mambo kibao yanatuandama. Kwa nini tusiokoke?
Hivi mume wangu unakisikia unachokiongea au nimesikia vibaya? Hebu rudia ulichokisema. Wewe wakaenda kanisani? Mimi hizo habari sitaki kusikia hata mara moja. Tena usije ukaniambia yaani usije ukaniambia kabisa nisikie kwenye masikio yangu. Sitaki kusikia. Kanisani, kanisani ndio nini kwanza?
Subiri, subiri basi Kudula, sawa, lakini ni wazo la msingi mke wangu. Afu mimi nimekuita hapa ili tushauriane tu mimi na wewe.
Ili iweje?
Wewe uone kila siku mambo ya mauzauza humu ndani, mara magonjwa, mara nini. Si bora tutafute tu kanisa la karibu tuwe tunaswali, tufanye ibada tuokoke.
Bwana nishakwambia sitaki kusikia. Uelewi mbona hivyo? Mimi ukisema sijui ya mambo yako ya makanisa, sijui mambo ya nini, sijui nini kuokoka, sitaki kusikia. Mimi hamna kitu nakiamini. Kama unataka kuokoka sijui kwenda kanisani, tuseme ndo iwe kama mwisho wetu.
Sasa ili swala la kuokoka kwenda kanisani na mimi na mapenzi yangu mimi naye kwa mwisho ndo nini sasa?
Yaani hapo wewe ndo utaamua. Sio mimi tena. Mimi nishakwambia sitaki, sitaki. Kwa sababu maisha yenyewe ndo haya haya. Leo tunakula, kesho pasi ndefu.
Sawa, uone kwamba iko ni kitu kizuri mke wangu kumrudia Mungu, kwa sababu maisha yetu yenyewe magumu. Leo tunakula, kesho tumepata, tumekosa, tumelala. Na haya maswala kila siku ya malazi malazi, tungemrudia Mungu wetu. Mbona ingekuwa kitu kizuri tu? Kwa nini unalipinga hili swala?
Mume wangu, ngoja nikwambie kitu. Maisha ndo haya ya sawa, nakubali.
Umeelewa? Lakini kaa ukikumbuka kanisani kuna sadaka mume wangu. Utakwenda kufanya kazi, unaenda kuimba kwaya kanisani sijui kila saa ngapi, si ndio? Hela utakuwa unapeleka kanisani, si ndio? Naongea uongo? Au huyo Mungu atakupokea bila kutoa hela? Sasa endelea, jichanganye. Mimi ndio nishakwambia. Ukitaka tuendelee. Usije ukaniambia habari zako za kanisani, usije ukaniambia habari zako za kuokoka, usije ukaniambia habari zozote. Mimi sitaki kusikia chochote kuhusu hayo mambo yako. Mimi nilichosema nahisi kishaeleweka, sitaki.
Sasa mke wangu kudula, kama hutaki rehema za Mungu unataka rehema za nani tena?
Zipo njia nyingi nishakwambia ambazo zinaweza zikatusaidia sisi. Sio lazima huko unapotaka wewe. Utaenda kupoteza tu muda, utaenda kupoteza hela huko. Bora hiyo hela tukae tufanye malengo hapa kuliko kwenda kutoa masadaka huko.
Sawa, lakini Mungu hahitaji kikubwa kutoka kwako.
Utaenda kupoteza muda huko. Mimi sitaki kusikia bwana. Sitaki kusikia kabisa.
Kwa unabishana kabisa na ukweli, si ndio?
Mambo gani haya? Yaani hapo hamna ukweli, unaongea pumba mume wangu leo sijui nani kakwambia. Mimi yani
Basi sawa mama yangu, nimekuelewa.
wewe hata sijui imekuwaje. Mimi nilijua mwanaume nimepata, mwanaume anajielewa. Kumbe mwenyewe zumbukuku tu, unashauriwa tu na unakubali. Hata kufikiria umeshindwa. Akili yako changanya na ya mwenzio. Sasa unayopewa sijui unaambiwa akili ya kwambia.
Basi ndio maana nikachanganya na ya kwako mke wangu. Ndio maana nikakwambia swala hili.
Ya kwangu ndio ishagoma hapo, sitaki.
Basi haina shida, nimekuelewa mke wangu.
Ndio. Nishakwambia sitaki.
Sasa kwani ulifanya nini?
Sasa unadhani mimi ningefanyaje? Ama wewe ulitaka mimi nifanyeje? Mimi nilifanya vile ili kuweza kuipigania afya yangu. Sikuwa na njia yoyote, wewe mwenyewe unaelewa. Sina kazi mimi ya kusema labda naweza nikapata hiyo pesa ili kuweza kwenda kwa mganga kwa ajili ya kwenda kuipambania afya yangu. Na sikuweza kufikiria kusema kwamba labda eti nitaenda kwa fulani kumkopa, nitaenda sijui kwa nani. Hakuna mtu ambaye anaweza akaniamini.
Lakini ungemwomba, sio kuiba. Hiyo hujamtendea haki. Unaelewa? Wewe mwangalia mtu wenyewe pia hali yake ni ngumu. Anaenda anahangaika jua kali. Wewe unaenda kumuibia maskini ya Mungu. Hivi ungefanywa wewe ungejisikiaje?
Mimi najua nilichokifanya ni makosa. Tena ni makosa makubwa sana. Lakini sikuwa na njia wala plan B. Yaani kile kitu nilichokifanya ndio kitu pekee ambacho nilichoweza kukifikiria kwa muda ule. Sikuwa na namna yeyote kwa sababu sina kazi ambayo kusema labda ingeweza kuniingizia mimi kipato. Na ndio maana nikaamua kufanya kitu kama kile, kwenda kuchukua pesa ya mke wangu ili tuweze kwenda kwa mganga ili niweze mimi kupona, nirudishe afya yangu.
Na ndio maana hela yenyewe imeibiwa. Yaani hela laana laana tu.
Kaka, nikwambie kitu. Siku zote mfamaji haishi kutapatapa. Sijui unanielewa? Kwa ndugu yangu, kimeshatokea kutokea, acha tu maisha yaendelee. Mimi ngoja niingie hivi.
Sawa. Hujamtendea haki sana shemeji. Dume nzima mwanangu anakuiba hela ya mwanamke. Mwanamke anahangaika. Anajihangaisha jua kali. Sasa sana moyo gani huyu kijana?
Kwa hoya. Niambie ndugu yangu. Ah, yani mwanangu huwezi amini. Yaani nimemwambia mke wangu kudula swala kuhusu kuokoka nikanikatalia kabisa yani. Yani hataki, kakataa. Yani nilivyozidi kumuelezea kiundani zaidi, akaja mwisho wa siku akanambia, oh, kama nataka kuokoka mimi na yeye mapenzi yawe basi. Ndio hivyo ndugu yangu, nimelipokea, nitafanyaje sasa? Hata mimi mwenyewe nafikiria kitu kama hiko. Ah, basi sawa ndugu yangu, nitalifanyia kazi. Haya.
Nini? Jana Taifa Stars kazingua.
Mbona hujawazoea au?
Ah.
Nisikize nikwambie, ile timu yetu si hamna wachezaji. Yaani Bobo mwenyewe anaelewa, nilishamwambiaga kitambo sana.
Ati Samata anatuangusha muda wote.
Mmeona sasa Watanzania mlivyokuwa hamna shukrani. Yaani mtu anajitoa, anapambana, lakini nyie shukrani hamna. Nisikize niwaambie, yule pale anaangalia ugali wake huko mbele. Au vipi mwanangu Bobo?
Da! Bwana, yaani mimi hivyo vitu mnavyozungumza mimi sipo kabisa. Yaani sio vitu vyangu. Yaani hata sielewi hapa mnazungumza kuhusu nini.
Labda niulizeni kitu kimoja tu. Sijui mtakuwa mnakijua ama mkijui.
Kitu gani?
Mnamfahamu Tabu?
Tabu.
Yule mjukuu wa Bibi Kinongoto. Na yule Kudula mnamfahamu?
Ndio. Tabu.
Yule mjukuu wa Bibi Kinongoto. Kudula?
Najua wote si marafiki wale, ukimwona huyu huyu yupo, ukimwona huyu
Kudula. Marafiki wale.
Ndugu zangu, wale mabinti ni wanga balaa. Wale mabinti ni wachawi. Magwiji.
wa. Hilo mbona mimi nalijua. Na huu mtaa wote huu hakuna asiyejua kuhusu Kudula, kuhusu nani? Tabu. Yaani wale ni vigagula vya kutisha. Mchana masista du wakitembea hivi, unaweza kusema da, watoto si ndo hawa, lakini usiku vibibi vikongwe.
Wewe Bobo wewe na Juju mtakuwa mmekosea. Yaani nyie hapa mlikuwa mnataka kusema yule Kudula yule ndo mchawi. Mimi mwenyewe naelewa kwamba yule Kudula mchawi. Ila huyu mwingine mliomtaja Utabu. Acheni masiara bwana wanangu.
Hi, umamba ni aje? Au kwa sababu unamuona beautiful wongo? Unamuona kasimama kwenye 18 zake ukiingia uchomoki wongo? Oya, yule mchana kama unavyomuona. Ikifika usiku bibi kizee babu.
Hivyo rafiki yangu wewe ni fala. Ile binti ile ni mwanga balaa. Yaani iko kitu hakipingiki.
Wewe una ushahidi gani mpaka unasema yule mwanga? Alafu nisikize nikwambie, mtoto mzuri kama yule hawezi akawa mwanga, hawezi akawa mchawi. Yaani hawezi akawa usiku eti anapaa.
Oho.
Sio unanisoma mwanangu? Hebu angalia watu wengine wa kuwasingizia eti kwa wachawi, kuwapakazia maneno ya ubaya ubaya bwana.
Wewe jamaa unaonekana kama vile una jambo hivi. Wewe una jambo, haiwezekani wewe uweze kumtetea kiasi hicho. Wakati sisi wazao wa huu mtaa wa hiki kitongoji ndio tunakuelekeza.
Bobo, wewe unanijua kabisa mimi mwanao. Mimi sina baya. Sema huyu mshikaji. Nisikilize nikwambie wewe. Wewe itakuwa yule umemtongoza, kakukataa ndo unamsikilizia mambo yako hayo ya ajabu kwamba yule mchawi sijui nini. Yule sio mchawi. Mtoto mzuri kama
Hivi Peti wewe kavu nini wewe? Mimi naweza nikatembea na mchawi kama yule. Mimi Peti, yaangalie maneno yako. Chunga kauli zako ujue.
Sikia wanangu, sikia. Hapa tugombani. Hapa tugombani.
Anazingua sa.
Sawa, taratibu. Lengo tuelekezane, mambo yaende sawa. Tugombane.
kama mnataka tuelewane, yule sio mchawi. Yaani wote kama mnataka tuelewane, yule sio mchawi. Mimi ndo nakwambia, yule sio mchawi. Alafu mimi niko nakuangalia tokea kitambo tu. Yaani nakupeleleza tokea kitambo. Yule wewe unamtaka.
Mimi namtaka yule demu.
Wewe yule unamtaka, yule sio mchawi.
Hivi Peti wewe una akili sasa? Mimi namtaka yule demu yule.
Unamtaka juu juu.
Peti.
Bobo, mwambie mwanao kabisa.
Peti, wewe sikiliza.
Oya, nisikilize nikwambie.
Subiri.
Habari za kuniambia demu wangu mchawi.
Wewe yani wewe bisho, wewe boya tu yani wafungu.
Mimi sizimind. Nishakwambia azingui. Bobo, mwanao anazingua.
Wewe Peti.
Sijui nani alomleta hii maskani.
Subiri basi.
Bobo subiri, Bobo subiri. Peti ujue unazingua ujue.
Subiri.
Nazingua nini?
Tulieni basi wanangu, tulieni.
Tabu sio mchawi, huyu anazingua.
Tulieni basi, tulia, tulia, tulia.
Jamaa kavu
Mimi natulia Bobo.
Tulia, kaa hapo.
kweli.
Bobo mimi natulia. Ila Tabu sio mchawi.
Tulia, tulia mwanangu. Tulia, kaeni hapa.
Mimi natulia, Tabu sio mchawi. Huyu ndo anazingua.
Basi baridi, baridi. Baridi, baridi. Tulia hapo mwanangu. Hebu kaa chini. Wanaume tugombanagi. Wanaume tunaongea taratibu, tunaelewana. Shida nini? Hebu tulieni wanangu. Kaa chini mwanangu. Relax. Hebu shusha pumzi.
Oa, kwanza mimi naenda zangu slowly.
Mwenye siwezi kukaa na mshamba kama wewe.
Mimi siwezi kukaa, wewe ni kolo.
Siwezi kukaa na mshamba kama wewe maskani moja.
Peti wewe kolo.
Mpuuzi nini? Kakukataa unaanza kumsakizia sakizia.
Kausha, kausha. Sikilizeni wanangu. Subiri basi.
Oa, Bobo, tutakutana siku nyingine. Mtoto kolo sana huyu.
Oa.